Ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha yoyote atakayeapa kwa mila isiyokuwa ya Uislamu, yoyote atakayeapa kwa mila isiyokuwa Uislamu, basi yeye ni kama alivyosema kulingana na kiapo chake. Mfano wake ni namna gani, ndugu zangu? Na napiga huu mfano hutokea sana. Yeye ni mtu akisema wallahi billahi watallahi, mimi nisipokupiga ngumi wewe basi mimi ni kafiri. Viapo hivyo tuvitumia, mimi nisipokupiga ngumi, wallahi billahi, nisipokupiga ngumi wewe basi mimi ni kafiri. Usipompiga ngumi wewe utakuwa kafiri kweli. Ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man halafa ala millatin man halafa ala yaminin bimillati ghairi lislami kadhiban mutaammidan fahuwa kama qala, umeapa kwa kiapo cha urongo tena kwa mila ambayo si ya Kiislamu kwa makusudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fahuwa kama qala, yeye atakuwa ni kama vile alivyosema katika kiapo chake. Kwa hivyo ndugu zangu, nukta ya kwanza katika hadithi hii, tujitahadharini na viapo sampuli hii. Wallahi billahi tallahi, nisipofanya kitu fulani mimi ni Yahudi. Basi jaribu kile kitu ukifanye, kwa sababu leo hukukifanya wewe utakuwa ni Yahudi kweli, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akasema, waman qatala nafsahu, waman qatala nafsahu, yoyote atakayejiua mwenyewe, bishaiin, na kitu chochote, udhiba bihi yauma alqiyama, ataadhibiwa na kitu hicho siku ya Kiyama. Mtume asema yoyote atakayejiua na kitu chochote hicho ambacho kwamba amekitumia kujiulia nacho ndicho kitakachotumika siku ya Kiyama kumwadhibia nacho. Ikiwa mtu amejiua kupitia sumu, adhabu yake siku ya Kiyama itakuwa ni kupitia sumu. Ikiwa mtu amejiua kwa kujidunga kisu au kwa kujipiga risasi, na adhabu yake siku ya Kiyama itakuwa ni kwa kisu au ni kwa ile ile risasi. Ikiwa mtu amejiua kwa kujitupa baharini akazama akafa, adhabu yake siku ya Kiyama itakuwa ni kupitia kwa maji. Yani Mtume anachomaanisha, chochote utakachotumia kujiulia nacho, basi kupitia kwa kitu hicho utaadhibiwa siku ya Kiyama, iwe ni chochote, iwe ni silaha, iwe si silaha, maadamu umejitumia. Mtu ambaye amejitumia kujiua kwa kujinyonga na kamba, mtu amefunga kamba kisha akajifunga akaning'inia mpaka akafa, kule motoni atakwenda kuadhibiwa kupitia kwa kamba. Waman qatala nafsahu bishaiin udhiba bihi yauma alqiyama. Kisha Mtume akasema, walaisa ala rajulin nadhrun fima la yamlikuhu, mwanadamu hafai kuweka nadhiri katika kitu ambacho hakimiliki. Hufai kuweka nadhiri katika kitu ambacho hukimiliki. Hii simu ni yangu hii, huwezi kuweka nadhiri kwamba mimi nikipata kitu fulani ile simu ya ustadhi nitaitoa sadaka yako. Mwanadamu huweka nadhiri kwa kitu chake. Huwezi kuweka nadhiri, Mwenyezi Mungu akinitimiza mambo yangu, ile nyumba ya fulani, nyumba ya mzee Omari ile ni renti yake nitaitoa wakfu isaidie msikiti yako. Walaisa ala rajulin nadhrun fima la yamliku, mwanadamu hawezi, hafai kuweka nadhiri katika kitu ambacho hakimiliki, kitu ambacho si chake. Kisha Mtume akasema, wa la'nu lmumini kakatlihi, kumlaani mumin ni kama kumuua. Madhambi ya kumlaani muumini mwenzako, madhambi ya kumlaani muislamu mwenzako, ukubwa wa madhambi yake ni sawa na kumuua mtu kama yule. Hii ndio hadithi ya kwanza.
Anhu, imepokewa na Abi Huraira anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, la yanbaghi, haitakikaniwi, lisiddiqin, kwa siddiq, an yakuna laana, awe ni mwenye kulaani sana. Mtume asema la yambaghi, haitakikaniwi, lisiddiqin, kwa siddiq, an yakuna laana, yeye ni mtu ambaye daraja yake ni Muislamu kamili aliyekamilika, hafai kuwa ni mtu wa kulaani laani. Jambo dogo ushalaani, jambo dogo ushalaani, jambo dogo ushalaani, haifai. Hadithi ya tatu, wa an Abi Dardai radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la yakunu laanuna, hawawi wenye kulaani, shufaa, ni wenye kushufaia, wala shuhadaa, wala ni wenye wala ni mashahidi yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Rawahu Muslim. Mtume asema la yakunu laanuna, wale wanaopenda kulaani laani wenzao. Mtume asema hawawi shufaa, hawawi ni wenye kuombea. Siku ya Kiyama kuna shafaa, kuna kuombeana. Siku ya Kiyama kuna kuombeana kuingia peponi. Kuombeana twamaanisha hivi, la samaha Allah, Mungu asijalie, lakini ikiwa mmoja wetu hapa tulioko msikitini, ikiwa mmoja wetu ameandikiwa kwenda motoni, kisha akaombewa na mmoja wetu hapa ya kwamba ya Rabbi, huyu alinipa maji ya kunywa, ya Rabbi, nilikuwa nina mgonjwa hospitali, huyu ndo aliyenisaidia kulipa bili, ya Rabbi, mtoto wangu alifukuzwa shule, huyu ndo akanisaidia kulipa school fees, ya Rabbi, ya Rabbi, nyumbani kulikuwa hakuna chakula, nikazungumza naye akanisaidia. Kwa hivyo nakuomba ya Rabbi msamehe kwa sababu ya yale ambayo kwamba amenifanyia. Hii ndio kushufaiana. Na mtume atashufaia watu, mitume wengine watashufaia watu, kisha na sisi Waislamu sisi kwa sisi tutashufaiana. Lakini mtu ambaye ana tabia ya kupenda kulaani laani watu, jambo dogo Mungu akulaani wewe, jambo dogo Mungu akuapize, jambo dogo Mwenyezi Mungu akujalie ugongwe na gari uvunjike vunjike vipande vipande. Watu wenye kupenda kuwapiza wenzao hawapewi nafasi ya kushufaia siku ya Kiyama. Wa an Samurata bni Jundubin radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema la talaanu, la talaanu, musilaaniane, bilanati llahi, na laana ya Mwenyezi Mungu, wala bighadhabihi, wala kwa hasira zake, wala binnar, wala kwa moto. Mtume asema musilaaniane kwa laana ya Mwenyezi Mungu. Usimwambie mwenzako Mwenyezi Mungu akulaani, wala bighadhabihi, wala usimwambie mwenzako hasira za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako, wala binnar, wala usimwambie mwenzako Mwenyezi Mungu akutie motoni. Haya yote mwanadamu hafai kuyafanya. La talaanu bilanati llahi wala bighadhabihi wala binnar, haifai Waislamu kufanyiana jambo kama hili. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam laysa almu'minu, hawi mu'min au hakuwa mu'min, bitaani, ni mwenye kushambulia, wala laani, wala ni mwenye kulaani sana, wala alfahishi, wala ni mchafu, wala albadhiyi, wala ni mwenye maneno Chafu. Rawahu Tirmidhi. Mtume asema laisa almuminu bitaan, mumin si taan, mumin si mtu akushambulia. Wewe katika alama za kujitambua kwamba ni mumin, uangalie ulimi wako, apenda kushambulia shambulia watu. Mumin hana tabia ya kupenda kushambulia watu, wala laani, wala mumin hawi ni mtu mara kwa mara apenda kulaani watu, wala alfahishi, wala mumin si mchafu, wala albadhii, wala mumin si mwenye ulimi mchafu. Albadhaatu ni ulimi mchafu. Kwa lugha ya kikwetu huko ni yule mtu ambaye ulimi wake umezoea kuzungumza maneno ya utwara utwara, maneno machafu machafu, apenda kuyazungumza na hana wasiwasi wowote. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam asema mumin hawi na sifa kama hizi. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameketi na mama Aisha nje ya nyumba yake, ghafla wakapita Mayahudi. Haya Mayahudi wakamsalimia Mtume na mama Aisha, wakamwambia Mtume assalamu alaikum. Hawakumwambia assalamu, walimwambia assalamu alaikum, maangamivu yawe juu yenu. Mama Aisha radhiallahu ta'ala, Mtume akamwambia wa alaikum. Kisha Mtume akanyamaza. Wale mabwana wakapita, wakarudi mara ya pili, wakamwambia tena Mtume na mama Aisha assalamu alaikum, maangamivu juu yenu. Mtume akamwambia wa alaikum. Mtume haambii wa alaikum salam, wala haambii wa alaikum salam, maangamivu juu yenu. Mtume akamwambia wa alaikum, kisha Mtume akinyamaza. Hii safari ya pili mama Aisha hakukubali. Mama Aisha damu iko moto, ni msichana mdogo, nipe nikupe, hiyo ni jambo la kawaida. Wale waliposema assalamu alaikum, maangamivu juu yenu, mama Aisha akawaanzia wa alaikum salamu, maangamivu juu yenu, wal laana, laana iwe juu yenu, wal ghadab, hasira za Mungu, watardu, Mungu awafukuze. Akasema Mtume akamwambia mama Aisha, mahalan ya Aisha, taratibu Aisha, pole pole, unani? Mama Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hukuwasikia walivyosema? Badala ya kusema assalamu alaikum wamesema assamu alaikum, maangamivu yawe juu yenu. Mtume akamuuliza mama Aisha, aw ma sami'ti ma qultu, na wewe hukunisikia nilivyosema? Wao wameniambia assamu alaikum na mimi nimewambia wa alaikum, kisha nikanyamaza. Mtume akamwambia mama Aisha, yustajabu li wala yustajabu lahu, Mwenyezi Mungu hujibu maombi yangu, wale maombi yao Mwenyezi Mungu hawajibu. Kisha Mtume akamwelekea mama Aisha akamwambia, laisa almu'minu bitaani wala laani wala alfahishi wala albadhi. Mtume akamwambia mumin hawe na tabia ya kupenda kutukana tukana, kupenda kulaani laani, kushambulia shambulia. Mumin hawe na tabia ya ulimi mchafu mchafu hivi. Yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Wa an Abi Dardai radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal abda, hakika mja, idha laana shay'an, akikilaani kitu, saidat lanatu, hupanda laana, ila samai, mpaka mbinguni, fatughlaqu, hufungwa, abwabu samai, milango ya mbingu, dunaha, kwa ajili ya laana hiyo, thumma tahbitu, kisha hushuka, ila ardhi, kwa ardhi, fatughlaqu, hufungwa, abwabuha, milango ya ardhini, dunaha, kwa ajili ya kilma hicho, thumma taakhudhu, kisha hutembea kile kilma, yaminan wa shimalan, upande wa kulia na upande wa kushoto. Faidha lam tajid masaghan, kisipopata mahali pa kuingia, rajaat, hurejea kile kilma, ila alladhi, kwa yule ambaye luina, amelaaniwa. Fa in kana ahlan lidhalika, akiwa yastahiki kulaaniwa ni sawa, wa illa, kama hastahiki kulaaniwa, rajaat ila qailiha, hurejea kwa yule aliyekisema. Rawahu Abu Daud. Ukimlaani mwenzako, ukamwambia mwenzako Mungu akulaani, Mtume asema kile kilma cha laana hupanda mpaka mbinguni, kikikaribia mbinguni, mbingu zote hufungwa, kile kilma hakipati nafasi ya kuingia. Kikikosa nafasi ya kuingia, kile kilma hushuka. Kikikaribia ardhini, ardhi yote hufungwa, kile kilma hukosa mahali pa kupita.
Kile kilma huzunguka kikatembea huku na huku, hakipati mahali pa kuingia. Kile kilma hurejea kwa yule ambaye kwamba umemlaani. Huenda kile kilma kikamwangalia, huyu bwana kweli yastahiki kulaaniwa huyu. Kile kilma kikiona huyu bwana hastahiki kulaaniwa, hugeuza kikakurudia wewe ambaye kwamba umelaani, kikakuingia wewe mwenyewe. Hii ndio tatizo, ndugu zangu, la mtu kupenda kulaani. Wa an Imran ibn al-Husayn, imepokewa na Imran ibn al-Husayn radhiyallahu anhuma qala, amesema bainama Rasulullahi, kati ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi baadhi asfarihi, yuko katika baadhi ya safari zake, wa mraatun min al-ansari, kuna mwanamke katika maansari, ala naqatin, yuko juu ya ngamia, fadhajirat, akasongonyeka yule mwanamke, falaanatha, akamlaani ngamia huyo. Fasamia dhalika Rasulullahi, akalisikia hilo Mtume, faqala, akasema khudhu ma alaiha, chukueni kilichoko juu ya huyu ngamia, wadauha, na mumwache, fa innaha mal'unatun, hakika huyu ngamia amelaaniwa. Qala Imran, amesema Imran, fakaanni, kana kwamba mimi, araha, namuona huyu ngamia, alana, hivi sasa, tamshi fi nnasi, yatembea katika watu, ma yaridhu laha ahadun, hakuna anayemkingamia ngamia kama yule. Rawahu Muslimun, hadithi hii imepokewa na Alimamu Muslim. Hadithi iko wazi. Katika safari wametoka katika baadhi ya vita, kuna mwanamke amepanda ngamia, yule ngamia ikawa yatembea polepole, yule mwanamke kila akimpiga ngamia atembea haraka haraka, ngamia atembea polepole. Yule mwanamke akasema yule ngamia, laanaka Allah, Mungu akulaani. Mtume akasikia yale maneno, akamwambia masahaba, ile mizigo iliyoko juu ya huyu ngamia iteremsheni, kisha mumwache, hana ruhusa tena kupandwa, kwa sababu huyu ni ngamia ambaye ashalaaniwa. Kwa ufupi, ndugu zangu, katika mambo ambayo ni hatari Muislamu kujipamba nayo, ni hatari sana kujipamba na tabia ya kupenda kulaani laani, hasa haswa ikiwa huku kulaani ni mtu wakati mwingine yuwalaani mpaka watoto wake. Hakuna mtu ambaye ni perfect, hakuna mzazi ambaye ni mwema kwa mtoto wake mia mia, wala hakuna mtoto ambaye ni mwema kwa mzazi wake mia mia. Lazima hutokea wakati mwingine watu wakatofautiana. Basi ndugu zangu watukufu Waislamu, katika mambo ambayo Muislamu atakikaniwa ajikinge nayo ni kulaani chochote, kumlaani mtu, kumlaani mtoto, kumlaani mke, kulaani nyumba yako unayoishi. Nyumba yangu hii Mungu ailaani, haimalizi kunguni. Usifanye kitu kama hichi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza mambo ya kulaaniana. Niwatolee hadithi moja ya mwisho ambayo ndani yake kuna ibra. Tumeizungumza mara nyingi, lakini kwa sababu tumeingia masala ya kulaani, tuizungumze, ni moja katika ibra. Saad ibn Abi Waqas, huyu ni sahaba, desturi yake akiinua mikono ya Rabbi hairudi, Mwenyezi Mungu humpokea. Ndio kawaida ya Saad ibn Abi Waqas. Saadi huyu safari moja alitembelewa na mgeni, Sasa mwenye kumwekea chakula Saadi ni binti yake, binti mdogo mdogo hivi, kimwili kidogo kidogo. Sasa ule binti akaleta maji ya mkono, akaleta chakula. Yule binti wakati yuondoka, Saadi akamuuliza ule mgeni, wajua huyu ni nani? Akamwambia la, sijui. Akamwambia huyu ni binti yangu. Akasema maskini bado mdogo. Akamwambia la, si mdogo, huyu binti yangu ana zaidi ya miaka 25, lakini mimi ndiye niliyemkosea. Saadi ndiye azungumzaye, mimi ndiye niliyemkosea binti yangu. Yule bwana akamwambia ulimkosea namna gani? Saadi akamwambia siku moja nimeweka maji ya kutawadhi nje, najishughulisha na jambo fulani, nikatawadhi ili niswali. Nikifika huyu binti yangu hapo ni mdogo, ndiyo yuwatembea tembea sasa, Amekwenda akayapiga yale maji yote yakamwagika chini. Mimi bila ya kujizuia ulimi ukanitoka, yani kwa bahati mbaya maneno yakanitoka, nikamwambia yule binti yangu, qataa Allahu sinnaki, Mwenyezi Mungu aikate miaka yako. Ndugu zangu, hajakusudia, lakini nimetangulia kusema Saad ibn Abi Waqas ni mtu akiinua mikono ilikuwa mikono yake hairudi. Kwa hivyo kwa kuteleza tu kwa mtoto kumwaga maji, akamwambia yule mtoto, qataa Allahu sinnaki, Mwenyezi Mungu aikate miaka yako. Lile apizo la baba kumwapiza mwanawe likampata mtoto, ikawa mtoto wa Saad ibn Abi Waqas, huyu binti, miaka yake yaongezeka, lakini kimo chake ni kile kile, yani kifupi kifupi kidogo kidogo tu hivi, kitoto kitoto hivi. Kwa hivyo umri waongezeka, lakini haiti yake haipandi wala mwili wake haukui, ni vile vile kidogo kidogo. Kwa hivyo kikiona tazamisha kitu kidogo kikizaliwa, labda kina mwaka mmoja miaka miwili, kalama ni binti ana miaka 20 na, lakini aliyemmaliza nani? Babake mzazi. Sasa na wewe ndugu yangu, mtoto anaweza kukosea. Kipindi unapomwambia mtoto Mwenyezi Mungu inshallah akujalie wewe upate nyoka kuume, tutafute dawa Kenya nzima hii isipate. Wakati ule waweza kuwa wayazungumza hayo, kumbe ile saatul ijaba ile ndio yapita. Wakati ukiyasema ule malaika aliye karibu asema amin. Mtoto akitoka tu ampatwa na nyoka, kisha baadaye sasa wewe mzazi ndio unayesumbuka Makadara, Manairobi, watafuta pesa, tumpeleke India, tumpeleke Mtanzania, tumpeleke wapi, watafuta madawa, wewe ndio wagharamika kwa kosa ambalo wewe ndio ulilifanya. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, ya leo ambayo kwamba tukumbushana kulingana na hadithi zetu za makatazo ni kwamba tusiwe ni watu wa kupenda kulaani, kwa sababu yale maapizo tunayolaani, ikiwa ni kitu, ikiwa ni mtu, ikiwa ni chochote, ikiwa ni mnyama, ikiwa ni kipando, yale maapizo tunayoapiza wakati mwingine saatul ijaba hupita, mambo kama yale yakapatikana. Allah Allah, sote ambao ni wazazi tusiwaapize watoto. Mtoto akikosea aelezwe kwa njia zake, achapwe, lakini usijaribu ukateleza ukamwapiza mwanao, kisha huenda lile utakaloampiza likampata, majuto ikawa ni kwako wewe mwenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.